Kwa miaka kadhaa wakazi wa eneo la kaskazini mashariki hawajapata kujumuika na rais wa nchi. Leo ikiwa siku ya kipekee kwao, wakijitokeza kwa idadi kumlaki kiongozi wanayemwona na kumsikia katika vyombo vya habari. Rais akiandamana na naibu wake William Ruto, kibarua chake kikawa kukagua na kufungua miradi mbalimbali ya kaunti, lakini kwanza mradi wa vipakatalishi ambao ulipewa kipaumbele kwenye mwongozo wa serikali ya Jubilee kabla ya uchaguzi.
Thank you, children.
Vifaa hivi vikibeba mtaala wa darasa la kwanza ambao kufikia Agosti, rais anasema vifaa vingine 600,000 vitafika nchini. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi akamwongoza rais kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo barabara ya uwanja wa ndege wa Wajir. Kisha mabweni ya chuo cha mafunzo ya matibabu cha Wajir yakazinduliwa na mradi wa maji katika shule ya upili ya wasichana ya Wajir. Wakazi wa Wajir sasa wataweza kupata huduma za serikali katika kituo cha Huduma Center huko Wajir, ikiwa ni baadhi ya miradi mingine iliyofunguliwa hii leo. Eneo la kaskazini mashariki limetajwa kuwa lililotengwa hasa kabla ya ugatuzi, rais akipongeza juhudi za Gavana Abdullahi katika kutekeleza sera hiyo yenye umri wa miaka 3 sasa.
Well done. Really, congratulations.
Hapo kesho rais anatarajiwa kuzuru kaunti ya Garissa na kukamilisha ziara yake ya siku 3 katika eneo hilo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.